Namna ya kuanza upya unaposhindwa kwenye jambo lolote ambalo unaliamini. Kumbuka, unaposhindwa kupata matokeo kwenye jambo lolote ambalo unaliamini, haimaanishi kwamba wewe hauna uwezo, bali inamaanisha utafute maarifa ya kutosha na taarifa za kutosha juu ya kitu ambacho unakifanya na ujaribu tena, na unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo unaposhindwa kwenye jambo lolote ambalo unaliamini, usikate tamaa, kwani unaposhindwa haimaanishi kwamba wewe hauna uwezo, bali inamaanisha utafute taarifa na maarifa ya kutosha juu ya kitu ambacho unakifanya, then jaribu tena. Hakika utakwenda kufikia mafanikio yako ambayo unahitaji. Na siku zote unaposhindwa haimaanishi kwamba wewe hauwezi kufanikiwa. Kumbuka, mara nyingi unapokuwa unafanya jambo lolote ambalo unaliamini na ukashindwa kupata matokeo ambayo unahitaji, hakikisha unachunguza maeneo matatu. Eneo la kwanza, hakikisha unaangalia namna unavyofanya hicho kitu unachokifanya. Unaweza ukawa unafanya kitu ambacho ni sahihi, kwa maana ni kitu ambacho unakiamini na unakipenda, lakini namna unavyofanya hicho kitu ikawa sio sahihi. Kwa hiyo ikakupelekea ukashindwa kupata matokeo ambayo unahitaji. Au unaweza ukawa unafanya kitu ambacho ni sahihi, namna unavyofanya hicho kitu ikawa ni sahihi, lakini watu unaoambatana nao wakawa sio sahihi. Kumbuka, wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. You are the average of the five people you spend the most time with them. Kwa hiyo kama utaambatana na watu ambao sio sahihi, wanaweza kufanya usipate matokeo ambayo ulikuwa unahitaji kwenye jambo lolote ambalo wewe unaliamini. Au unaweza ukawa unafanya kitu sahihi, namna unavyofanya hicho kitu ikawa ni sahihi, watu unaoambatana ni sahihi, lakini mazingira unapofanyia hicho kitu ikawa sio sahihi. Kwa hiyo ikupelekea ukashindwa kupata matokeo ambayo wewe unayahitaji. Kwa hiyo nini unapaswa ufanye au nini unapaswa uchunguze unaposhindwa kupata matokeo kwenye jambo lolote ambalo unaliamini? Chunguza namna unavyofanya hicho kitu ni sahihi. Chunguza watu unaoambatana nao ni sahihi, na chunguza mazingira unapofanyia hicho kitu ni sahihi. Kama kimojawapo sio sahihi, basi hakikisha unakirekebisha, zeni ujaribu tena. Hakika utakwenda kufikia mafanikio yako ambayo unahitaji, na utakwenda kupata matokeo ambayo wewe unatarajia kuyapata. Kwa hiyo usikate tamaa unaposhindwa kupata matokeo kwenye jambo lolote ambalo unaliamini. Kumbuka, unaposhindwa kupata kwenye jambo lolote ambalo unaliamini, haimaanishi kwamba wewe hauna uwezo, bali inamaanisha utafute maarifa na taarifa za kutosha juu ya kitu ambacho unakifanya, ujaribu tena na unaweza ukafanikiwa. Lazima uhakikishe namna unavyofanya ni sahihi, watu unaoambatana ni sahihi, na mazingira unapofanyia hicho kitu ni sahihi. Hakika utakwenda kuyafikia mafanikio yako ambayo unayahitaji. Kwa hiyo usiogope kuanza upya unaposhindwa kupata matokeo kwenye jambo lolote ambalo unaliamini. Kwani kuanza upya sio kushindwa, bali kuanza upya ni mbinu ya kujipanga upya juu ya kitu ambacho umeshindwa kupata matokeo kwenye jambo ambalo ulikuwa unaliamini. Na siku zote kumbuka, huwezi kuruka korongo ukiwa umelikaribia. Ni lazima ukubali kurudi nyuma, zeni ukusanye nguvu za kutosha na uweze kuruka kwa haraka na wepesi wa hali ya juu na kwenda kufikia mafanikio yako makubwa ambayo unahitaji. Kwa hiyo usione aibu unapokuwa umeanguka. Usione aibu unapokuwa umeshindwa kwenye jambo ambalo unaliamini. Kwa hiyo nini unapaswa ufanye? Kikubwa na cha muhimu zaidi, hakikisha unakipenda kitu ambacho unakifanya. Pili, hakikisha unawekeza katika maarifa na taarifa ya kutosha juu ya kitu ambacho unakifanya. Tatu, hakikisha unaanza kufanya, na siku zote kumbuka, unapoanza kufanya kitu chochote ambacho unakiamini, kuna watu wapo watakuja wakudharau. Kwa hiyo nini unapaswa ufanye? Wapuzie. Kuna watu wapo watakuja kukatisha tamaa.
Nini unapaswa ufanye? Wapuuzie. Kuna watu wapo watakuja wa kukukosoa. Kwa hiyo nini unapaswa ufanye? Wapuuzie. Kwa hiyo hakikisha unaanza kufanya kitu ambacho unakiamini. Tatu, kuwa na mwendelezo juu ya kitu ambacho umeamua kukifanya. Tano, hakikisha unaondoa hofu ya kushindwa. Kumbuka, ili uweze kuyafikia mafanikio yako, lazima shauku ya mafanikio iwe kubwa kuliko hofu ya kushindwa, na hakika utakwenda kuyafikia mafanikio yako ambayo unahitaji. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza, na Mungu awabariki.